She will sell us back the Avenida property if we agree to sell this house to her.
Iliyopo mbele yako ni hatua ya 22 mara tu baada ya kumaliza kuangalia hatua ya 21.
Here are the results.
Inaitwa The Poor Heiress, ikiwa na maana ya urithi wa maskini.
Grandfather!
Karibu kuitazama hatua ya 22 tuone ni kitu gani kinachojiri.
The war.
Nami nikiendelea kuichambua maneno matamu kabisa ya lugha ya Kiswahili mwanzo mwisho, nite SHIGANGA, nite professional the kiss guy wa ukweli kabisa.
Enterprise.
Lakini wengi wananiita msukuma wa kwanza naingia mjini.
The right time comes, I will let you know.
0655284576. Live bila chenga tunawasiliana.
Dave, what do you want from me?
Haya yote yameshajiri katika hatua ambazo zimeshapita.
We are.
Grace and I live here already.
Hebu sasa tujiandae kuangalia mapya zaidi yanayotokea katika hatua ya 22.
Friends, right?
Tumeona Andrew ametoka out na bibie Grace na baadaye wanasindikizana sasa kurudi nyumbani.
Do you think that we can go out again tomorrow?
Well,
Alimuuliza kesho tunaweza tukaonana tena kama leo.
our place.
Good night.
Usiku mwema.
Hey,
Mara ghafla mlango unafunguliwa na mamake na Grace.
It's really late and you're still out.
Kuna mengi sana ambayo unatakiwa kuiona katika hatua ya 22.
I will. For your own good, Andrew, I think you should probably leave now.
Good night.
Usiku mwema.
Andrew.
Andrew.
You take care.
You take care. Thank you. Na hapa ndo rasmi hatua ya 22 tunaianza.
Were you able to get my initial report?
Ile ripoti ya kitaifa uliipata bibi? Ndiyo, asante, nilipata.
Tonight?
Leo usiku utakuwa busy au?
I was planning on going somewhere.
Ndio, kuna mahali naenda.
Better cancel.
Cancel hiyo sehemu.
I want you to do something for me.
Kuna kitu cha kunifanyie.
Will it take all evening?
Itakuwa jioni au?
You will go to this party.
Utaenda katika party.
There's someone I want you to meet.
Na mimi kuna mtu nataka kwenda kuona naye.
Andrew was being so sweet the whole time last.
Sasa bibie Grace anasimulia kile ambacho kilifanyika jana usiku akiwa yeye na Andrew.
I will describe him. So sweet.
Alikuwa akimsimulia Nato pamoja na babake na Nato wakiwa wanapata chakula cha pamoja.
Get sick.
And there's more. Listen to this. It happened really.
Ilikuwa hivi. Yaani sijui nini ambacho kinataka kutokea.
Our first kiss.
Yaani alikuwa anataka anibusu.
Mother came out the door.
Well then be
Mara ghafla mama akafungua mlango.
Be thankful? I was so embarrassed, Nato. Why should I be thankful?
Our contact from the regional trial court called.
Mahakama imepokea malalamiko kutoka katika familia ya Wong.
Nah.
Let us just wait for the complaint letter.
Will you be the one handling the case, madam?
Sasa sijui katika hii case madam unasemaje?
Handle it.
Dragon Holdings.
Dragon Holding.
Wong.
Oh, nani?
So do I go over and tell Grace that you're canceling your date?
Kwa hiyo huwezi kwenda kuambia Grace kwamba umecancel kwa nane leo John?
Mother asked for favors.
Can I ask you?
Inabidi nifanye hivi kwa ajili ya mama.
Have you who you really are?
Nataka nikuulize kitu kimoja. Kwa nini usimwambie Grace ya kuwa ni nani?
Son of the person who ordered the demolition.
Sitaki kumwambia Grace ya kuwa mimi ni mjukuu wa nani.
Grace doesn't really have to know.
Inatakiwa nione tu mimi mtu wa kawaida.
Well, I guess I'll think of a way to tell her.
Lakini ukifika muda nitaweza kumwambia.
With your story?
Kwa hiyo umemaliza kusimulia story yako ya kipuzi kama hiyo?
Just wasting my time with your
Yaani nimepoteza muda wangu bure tu kusikiliza.
Leave.
Mimi naondoka.
So what is his problem this time?
Sasa huyu amekuwa na matatizo gani mida hii?
He's out right now. Can I just take a message, please?
Unaweza ukaacha ujumbe wake tafadhali?
Hold on. Madam, Mr.
Madam.
Charles Wong wants to talk to a lawyer from our...
Mr. Charles Wong anataka kuongea na mwanasheria wa Helena Singh.
Tell him I am not here.
Mwambie mimi siko hapa.
Tell him I am in a meeting.
Mwambie nipo kwenye mkutano. Fanya hivyo.
Mr. Wong.
Mr. Charles Wong.
Here, Mother.
Shika hii mama.
Good morning.
Habari za asubuhi.
Oh.
Oh.
Care to join us? Thank you, but I just ate.
Castor.
Wanamkaribisha kwenye chakula.
But I don't have the money yet to pay.
Ndugu yangu samani, sina pesa ya kulipa leo.
I'm offering Grace a job.
Nimekuja kwa ajili ya ofa ya kazi ya Grace. Amekuja na ofa ya Grace.
Nato.
Nato.
Can you tell Grace that I won't be able to?
Unaweza kwenda kumwambia Grace ya kuwa leo hatutaweza kuona naye jioni?
Are you angry?
Vipi, mbona kana na hasira?
Right? Because my friend and his wife have a catering business, and they need waitresses. He's going to cater a big party.
Anasema kwamba
To help.
kuna kazi ambayo huyu anatakiwa akaifanye kule.
Really tonight? Can I do the job next time?
Kwani hauwezi kupanga siku nyingine zaidi ya leo?
Where are you going?
We Grace.
Wewe ni kichaa eh?
Going out with that boy again, huh?
Unafikiri bahati na kujaga mara mbili?
A date over work?
So, where party?
Kwa hiyo nataka kujua party itakuwa wapi.
I will just tell her.
Haya basi naenda kumwambia.
Honey,
Honey, mwa.
What?
I have for you.
Nini tena?
Let's eat. Come on.
Nimekuletea chakula chako.
Why not?
Njoo huku.
Then why you were canceling?
Sasa hii ndio sababu ya ukanseli kuonana na Grace kwa sababu ya huyo.
Talking about what she's doing here?
Wewe unaongea nini tena? Wewe unafahamu yamfuata nini hapa?
If you think you can fool Grace, well, you can't fool me.
Sikiliza.
Andrew!
Usinichukulie Grace kama mpuuzi kama wewe.
Oh, by the way, you will wear this tonight.
Oh, by the way.
It will be your costume.
Kuna nguo ambazo zitavalika wakati wa hiyo huduma.
Here.
Party.
You will wear this tonight. It will be your costume. Here.
Anapewa nguo.
Oh.
Oh.
What is the theme of the party?
A Chinese party. I will deduct what your mother owes from
Anamwambia hii party
but you will still get 200. And don't worry to get a ride home.
ni party ya Kichina. Ondoa hofu.
Thank you.
Kuna kiasi cha pesa ambacho utakachopewa cha kuleta nyumbani na mambo mengine akafanyika.
Hey!
Haina shida. Asante.
Break them up!
That's enough!
Somebody help!
Please!
Jamani, tosha.
Please, come on!
Come on! Stop it, guys!
Hey, let go!
Hey jamani.
Let me go!
Hebu niache.
Let me go!
Get off him!
Get your salary and get out of here!
Chukua pesa yako na uondoke kabisa hapa.
Go of me! Stop it! Come on, calm down!
Let go of me!
Hey bosi, taratibu, tulia.
Easy.
Ile party ni ya Kichina. Kwa hata vazi alilopewa bie ni la Kichina.
I'm going to work now.
Mama, nenda kazini sasa. Achana mimi.
Looked in the mirror.
Hebu jiangalie ulivyovaa.
Prostitute.
Umevaa nguo za kimalaya.
I'm just doing what you wanted me to do. To become a waitress.
Lakini mama, hivi ndivyo nilivyotakiwa nifanye.
Actual job is you will serve food and not engage in the flesh trade.
The Wong family is going to have an announcement.
Familia ya Wong inafanya sherehe. Na sherehe hiyo inasemekana kwamba inarushwa katika television.
Why do they have to make a big deal out of filing a case against us?
Sijajua hii kesi ya familia ya Wong.
What do you think their big announcement is going to be?
Sijajua unachofikiria ni kitu gani. Nini ambacho tunatakiwa tukifanye, shangazi?
You were very beautiful, my princess.
Hakika umekuwa mrembo, my princess wangu.
Actually be a Wong.
Baada ya party utakuwa zaidi ya hapo. Twende. Anaondoka na baba yake.
Maybe I will do better selling you instead.
Hebu angalia nguo uliyovaa.
I will probably get more money that way. You owe me a lot and you know that.
Nadhani hii itakuwa ndio njia nzuri ya mimi kupata pesa nyingi.
Enough, Mother.
How dare you talk back like
I cannot believe you'll even think of letting me become a prostitute.
Anasema mama,
To pay back all the things you say I
nimekubali kufanya hivi na nimekubali kufanya chochote kile kwa ajili ya kupata pesa ili mradi wewe upate kuridhika.
me. But I
Nakubali kuitwa maraya, nakubali kufanya kila kitu.
respect because I am a decent person. I cannot disrespect myself.
Hey, it's not my fault you made yourself look like a prostitute.
Hebu angalia hata hivyo ulivyojipaka, vinaonyesha kabisa dhahiri ya kuwa wewe ni malaya.
Off, see? So you won't think I'm being...
Basi acha nifute.
You and Father raised me to become a proper person.
Wewe umekuwa kama baba.
I want to tell you, Mother, even if I...
Ninakumbuka ya kuwa wewe na baba mlinilea
every day, even
na mlitaka mimi niwe mtoto bora.
you my entire salary, every cent of it, that's all right.
Kwa nimekubali nitafanya kazi yote ile.
For you.
Mshahara wote nitakuletea wewe mama.
Promise you that.
Na kuahidi katika hili.
So melodramatic. Just do your job.
Nenda kafanya kazi yako huko, ulete pesa tu huko. Kwa nafasi mpatikana ya uhudumu. Yule alikuwa akimdai mama amekuja na ofa.
Just let them be. Don't mind.
Kwa hiyo ile kiasi cha pesa ambacho kitakachopatikana kule, jamaa atakata pesa yake anamdai mama, afu nyingine atampa binti kama nauli.
What's that?
Hey, nini hiyo tena?
This is nothing.
Ah, amna kitu mama.
Those hot-headed workers back at the site.
Kule kazini kuna kitu kilitokea bahati mbaya nikaumia.
I fired him.
Is fair? Hey, Nato!
Hey, Nato.
Hey!
Hey.
Who is responsible for that bruise on your face?
Vipi, mbona katika sura yako naona kama kuna blue blue, shida nini?
A fight with my boss.
Nimepigana bosi wangu.
Andrew?
Unamzungumzia Andrew?
I caught him in the act. He was with another girl.
Alikuja na msichana mwingine.
And he wanted me to tell you that your date tonight is...
Alafu kabla hapo aliniambia kwamba nije nikwambie kwamba wewe leo hautaweza kuona naye usiku wa leo.
A black eye and you are going out? Oh my goodness.
Sasa kwa hii hali kwa utaenda ukiwa katika hali kama hii, oh Mungu wangu.
To you. You to do something important.
Sijui nini kimemkuta mjukuu wangu.
I'm really sorry about this.
Samahani sana bibi na mama katika hili.
What do you want me to do?
Lakini nitafanya vile ambavyo ninavyotakiwa nifanye leo. Kwa elini, kwa hili mama, kwa hili bibi. Bye.
Well, I won't be able to go either. I will be working tonight.
Basi mimi leo acha niende kazini.
He will just fool around. He isn't really serious about you. He has a lot of girlfriends, not just...
Yule alikuja naye pale alikuwa ni kama mwanamke wake.
I'm just telling you what's right, okay?
Aliniambia kwamba nije nikwambie. Kwa hiyo
Wrong for me to be talking to him, huh? And why are you telling me that he was with another girl when Andrew and I are just good friends?
ndio umekuja kuniambia kwamba alikuwa na mwanamke mwingine?
I was only concerned about you.
Ndio nilichukia.
I don't really need adults.
Baada ya kunitambulisha pale kwamba nikachukia, ndio maana nikapemba naye.
Madam?
Madam, naomba change yangu.
Thank you.
Asante. Kaambiwa kwamba alikuja pale mwanamke, inasemekana yule ni girlfriend wa Andrew. Ni katika party.
Hey Grace, why you're there?
Hey Grace, kwani uko hapa?
Soup.
Shika hii soup.
Double.
Kawapatia wageni wanaokuja katika huu ukumbi.
Alma, here, please get this for me.
Shika hii.
Give that to me.
Basi naomba unipatie.
Oh dear, before serving the soup,
Shika kwanza kitambaa kifuta machozi yako afu upeleke supu.
fix yourself, okay? Be careful, the guests will think that...
Lakini uwe makini sana kwa wageni ambao wanaingia ukiwa unawapatia supu.
On now.
Utike kulia.
Thank you.
Ah, nashukuru, asante. Grace amesimama pale na supu kwa ajili ya wageni wanaoingia katika huu ukumbi. Anaingia hapa nani? Andrew. Kamwakilisha bibi yake Helena Singh. Na alialikwa katika hii sherehe. Mama Nasha TV, leo nitakaone tukio hilo live bila chenga.
Thank you so much for gracing us this evening.
Asanteni sana wageni mliokuja katika ukumbi.
My only living grandchild,
Mjukuu wangu kipenzi hatimaye amepatikana leo, ambaye ni mtoto wa Charles Wang
Charles, who was missing for 20 years.
aliyekuwa amepotea miaka 20 iliyopita.
Is it Elizabeth?
Hey, mwanangu Elizabeth
The heavens have been so kind
ambaye sasa leo namtambulisha kwenu,
to our family and my missing grandchild.
ambaye alipotea kwa miaka mingi sana.
May I present to you
Hivyo sana namtambulisha kwenu
the heiress
mjukuu wangu ambaye mrithi katika familia ya Wong,
of the Wong Prize, Elizabeth Wong.
Elizabeth Wong. Anatambulishwa, huyu ndio Elizabeth Wong aliyekuwa amepotea miaka 20 iliyopita, ambaye ndiye mrithi wa familia hii ya Wong. Mama anaona katika TV, mwanangu, mwanangu amepatikana. Waandishi wa habari upo kibao. Andrew naye huyu hapa anamwangalia yule binti anayetambulishwa hapa. Yeye amekuja kwa ajili ya kumwakilisha bibi yake. Mama anafurahi sana kumwona mwanae akiwa anatambulishwa pale kwa wageni waalikwa ambao ni mabibi na mabwana. Baba yake mzazi anaitwa Charles Wang anamkumbatia mwanae kwa kumbusu, na bibie anaenda kumbusu babu yake ambaye ni George Wong. Binti analeta supu kwa wageni kuwapatia wale ambao wana supu au wanaohitaji supu. Lakini hapo yuko Andrew. Anataka kuongea naye. Andrew kashaondoka. Aise. Da. Kweli ilikuwa ni hatari.
Sifahamu kitakachotokea ni kitu gani katika hatua inayofuata. Naomba twende sambamba katika hatua ya 23.